Teach us. You are going to correct us, rebuke us, and train us that we are going to be apt teachers of the word. I pray, King of all glory, that by the entrance of your word, we are going to be purified and to be sanctified, Redeemer. Convict some of us unto repentance and unto the acceptance of Jesus Christ as our Lord and Savior. Convict some of us unto healing and some of us unto deliverance and unto the setting free from the captivity of the devil. In the mighty name of Jesus, by the power of your word, open our spiritual eyes that we may see things in the perspective that you desire. For this is our prayer today in the mighty name of Jesus Christ. And somebody shout amen.
Amen.
God bless you, praise and worship as we take our seats in the presence of the Lord. Amen. Amen. Jinsi ambavyo mchungaji alisema na ulivyo pale GSU Headquarters Chapel, na nimebarikiwa kukaa mahali pale siku ya leo. Niliongea na askofu na nikamwambia nakuja hapa, mnapokea salamu zake. Amen. Amen. I preach the word of God. I also teach the word of God. And there is a story, there is something that God is placing in my heart to speak to us today. Can you talk to one neighbor? And in this service we are going to talk to each other. Praise the Lord.
Amen.
Tunaenda kuneneana. Sababu huyu jirani mwenye ako upande wa kulia, tuanze na mwenye ako right. Kama una mwenye ako right, ambia tu mwenye ako right tu bado, because on your right, hata kama una mwenye ako right, bado kuna mwenye ako right, except hawa ndio hawana. Praise the Lord.
Amen.
So can you tell that neighbor who is on the right, that neighbor, God is faithful.
Neighbor, God Is faithful.
Geuke huyu mwingine, mwambie jirani, Mungu ni mwaminifu.
Jirani, Mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena kuhusu uaminifu wa Mungu. And wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Can you tell the other neighbor that God is faithful?
God is faithful.
I thank God because when I heard our mama there say that tulinenewa katika ibada ya kwanza kuhusu trusting in the Lord. Nilisikia ni kama sikusikia vizuri, lakini nikauliza mchungaji, did you talk about trusting in the Lord? And I just laughed. He told me yes. And I just laughed and I said, there is a connection for a continuation that we are going to go on with. Praise be to Jesus.
Amen.
And I want to talk about God being faithful. In the first service, you are told about trusting upon God. Why would we trust upon God if He is not a faithful God? So I'm going to give you the reason why God is a dependable God. I'm going to give you the reason why your trust in God will never fail you in this life. And that reason is Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Amen. Sema Mungu ni mwaminifu tena.
Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen. I want to walk us through the book of Genesis, and we will then come to the book of Exodus. But before that, there is something in the book of Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11 starts in verse number 1 by saying that now faith is now. Praise be to Jesus.
Amen.
Now faith is now. Praise be to the living God.
Amen.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So faith is a now thing. Ambia jirani yako wa huu wakati. The late Baba kuna wakati alisema in the year 2010 wakati wa referendum, alisema kwamba katiba utapita na kama sio sasa ni sasa hivi. Praise be to the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya jamii ya Kimasai, kwa sababu kuna Masai moja alikuwa analetangwa kwa news sana. Alisema katiba itapita, nipendwe nisipendwi, katiba itafanya nini? Itapita. Nipendwe nisipendwi, katiba itafanya nini? Itapita. Praise the Lord. Yeah, so Kama sio sasa, ni sasa hivi. So faith is a now thing, because it starts by saying that now faith is when? Yesterday, tomorrow, in the future. How does it start? Now faith is. Praise be to the living God. Can we go to verse number 8 of this scripture? Bible says in verse number 8 concerning somebody that I want us to look at God's faithfulness through the lenses of his eyes. Nataka tuweze tukatizama uaminifu wa Bwana kupitia kwa mtazamo na macho ya mtu mmoja anayeitwa Abraham. Mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: by faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance, and he went out not knowing where he was going. Give me verse number 9. Continuation of that story. What happened? Verse number 9. Verse number 9, our media. Verse number 9. By faith he dwelt in the land of promise as in a foreign country, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Can we read this one together? 1, 2, 3. By faith he dwelt in the land of promise as in a foreign country, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Praise be to the living God. Turudi nyuma sasa kwa Genesis, kwa sababu nilisema kwamba siku ya leo nataka kututembeza kupitia kitabu cha Mwanzo. I want to walk with us through the book of Genesis. But our topic today is God is faithful. Kama utasahau kila kitu chochote kilichohubiriwa leo, kumbuka kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can we get to the book of Genesis? We will walk through from chapter number 12 to the last chapter, then the first chapter of Exodus. Lakini nataka tuanzie pahali. This is what we are talking about. Verse number 27, the book of Genesis, chapter number 46. Chapter number 46, maandiko yanasemaje? Chapter number 46, verse number 27, the book of Genesis. And once the media are there, we will all read together. We will all read together once the media is there. And I thank God because this one is going to give us a uniformity. Verse number 27. We are going to read at the count of 1, 2, 3. Mahali kuna koma, weka koma. Mahali kuna exclamation mark, weka exclamation mark na ushangae kabisa. Mahali kuna alama ya dukuduku, dukuduka. Mahali kuna alama ya mshangao, shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna kikomo, weka kikomo. Praise be to the living God. 1, 2, 3. And the sons of Joseph who were born to him in Egypt were two persons. All the persons of the house of Jacob who went to Egypt were 70. Can we read again? 1, 2, 3. And the sons of Joseph who were born to him in Egypt were two persons. All the persons of the house of Jacob who went to Egypt were 70. God bless you for being good readers. Praise the Lord. Exodus chapter number 1, verse number 5. I want us to read this one together again. Verse number 5, alafu tutaenda kwa 7. Verse number 5. Aha. Are we at verse number 5?
Yes.
Yes. Aha. Mahali kuna alama mshangao unafanya nini? Unashangaa. Mahali kuna kikomo unakoma. Ama kukoma, yes. Mahali kuna alama ya dukuduku unadukaduka. Praise the Lord. Okay, 1, 2, 3. All those who were descendants of Jacob were 70 persons, for Joseph was in Egypt already. Let's get to verse number 7. But the Israelites, oh, hajafika verse number 7. Wacha tufike verse number 7. 1, 2, 3. But the children of Israel were fruitful and increased abundantly And multiplied and grew exceedingly mighty, and the world was filled with them. Can we read it again? But the children of Israel were fruitful and increased abundantly, multiplied, grew exceedingly mighty, and the land was filled with them. Praise be to the living God. Tumeanza mbele tukirudi nyuma. Tell your neighbor, neighbor, God is faithful. Ambia jirani mwingine kwa Kiswahili, jirani, Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Brethren, let me take us through this story. In the book of Genesis, chapter number 12, there is a man called Abraham, and God calls Abraham. Genesis chapter number 12, which we are not going to read together, but as I say, you are going to be posting it there for those of us who care to read as we continue. God calls Abraham, and this man is called Abram, Abram or Abram, depending on who taught you English. But I'm a teacher of English, so I taught English. Bwana Yesu asifiwe. So kuni correct itakuwa ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. And my last student scored a C plus. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. God calls Abraham in the book of Genesis chapter number 12, verse 1 to 3. And this is how the call comes to Abraham. The Lord said to Abraham, get out of your country, from your family and from your father's house to a land that I will show you. Verse number 8, the book of Hebrews chapter number 11, the Bible says that by faith Abraham left his country and went to a country that he did not know, and he dwelt together with Isaac and Jacob, heirs together with him of the promise. Praise be to the living God. So God calls Abraham and tells Abraham, can you leave your people and leave your family and everything that you have into a country that I will show you? Praise be to the living God. Abraham obeys and Abraham leaves. Verse number 4 to 9 of the book of Genesis chapter number 12. Abraham obeys and Abraham leaves. Give me verse number 9 alone. But from verse number 4 to verse number 9, Abraham converses with God. Anazungumza na Mungu, alafu wakishajadiliana katika haya majadiliano wanafikiana, alafu anaambia Mungu kwamba ulivyoamuru mimi nitatenda. Maandiko yanasema, so Abraham journeyed, going on still toward the south. Abraham left. Praise be to the living God.
Amen.
In chapter number 15, verse number 1, there is a God who made a promise to Abraham. And he told Abraham that there are things that I want to do in your life. But do this, obey me first. Why should I obey? Because God is faithful. Praise be to the living God.
Amen.
Verse number 15, kuna scenario inatokea. God reminds Abraham kwa sababu amefika pahali akaona inakaa ni kama huyu mjakazi wangu anaweza fika pahali asahau uaminifu wangu na akose kuenenda ama achoke njiani kwa sababu hizi Zedeka Fanuel akaimba wimbo ambao unfortunately iliimbwa kwa mazishi yake, hakupata kuifanyia ile live recording kwa stadium pale Dar es Salaam. Kwa stadium ikiwa imejaa watu wengi. That was his plan, but he died and his brother Godwin Ombeni produced that song, and it was sung in the same stadium during his funeral procession. And of course it was a presidential, it was a state funeral, sorry, where even the president attended. And the song goes and says, safari ya imani naku kwa imani
Najua nifike
ng'amboni salama, Lakini
Njiani
mawimbi ni mengi. Hapana, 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 hapana. Friday, man of God, ni hii wiki. Hii wiki, hiyo Friday ni hii wiki, mimi nitakuja mwenyewe. Praise the Lord. Alafu anasema nishike mkono, mawimbi ni mengi. Amen. Praise be to the living God.
Amen.
So kwa sababu katika safari ya imani kuna mambo mengi. Chapter number 15 verse number 1. God comes down in his faithfulness to remind Abraham that my son, I made a covenant with you. I spoke something to you. And David says in the book of Psalms, I'll remember it before we conclude, that once you have spoken and twice I have heard, all power belongs unto you. Praise be to the living God.
Amen.
So God spoke it once and twice he's speaking it again to Abraham. This is what he's telling Abraham. Chapter number 15. Abraham, do not be afraid. I am your shield. Kuna mambo ambayo amesema hapa ambayo ningependa kama unachukua notes unaweza andika. Number 1, I am your shield. So because I am your shield, do not be afraid. Number 2, your reward will be great. That is chapter 15, verse number 1, ukiteremka chini. Number 3, your reward will be great. Sorry, number 2. Then Abraham anauliza Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu na hakika uliniahidi, but what can you give to me? I am childless and I have no offspring of my own. Mimi niko tu na Eliezer ambaye ndiye atarithi mali yangu yote. Urithi wangu wote utaenda kwa mtu mwingine ambaye ni ndugu ya ni mtoto ya ndugu ya baba yangu. So God, you spoke, yes, lakini ni nini umenipa up to this moment? Tazama jirani yako, mwambie Mungu ni mwaminifu. Haijalishi hata kama pahali upo, Mungu alinena na haionekani kama iko, haionekani ikija. Unajua mpendwa, unaweza kosa kuona ikiwa, lakini the worst ni kwamba haionekani ikija. That is the worst state of affairs. You not see it forthcoming. And this is where Abraham is. And Abraham is being open to God. He is telling him, you have given me nothing. I have nothing. I am childless. Yet here you are. God, I know you are faithful. Lakini unaniambia, utanibariki, lakini sina yeyote. Kwa sababu an offspring is a blessing. Every time you see a child mentioned in the Bible, that is a blessing that somebody has been given. Praise be to the living God. And even here, there are women who are childless, and their prayer is not like yours. The prayer of a childless woman is a very genuine prayer. It is a prayer that God hears. Ni kwa sababu anafika pahali anashika pila kanisani na anajaribu kufungua mdomo, maneno hayatoki, anakang'ang'ana na pila. She let the tears to do the crying, to do the talking on her behalf. Praise be to the living God.
Amen.
Childlessness is a big pain when blessings are about to be talked about. Because after God has blessed you, who will take care of the blessings? I'm talking of our present, today's time. That is why it is my prayer. If there is anyone who is childless here today, God is faithful.
Amen.
And today here, God God is going to release the desire of your heart in the mighty name of Jesus. Abraham is Baba Zero. Na Mungu anamwambia, you are blessed. Praise be to the living God. Ya kusaidia Mungu kutusaidia. Kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa nahubiriwa kwamba Mungu husaidia anayejisaidia. Lakini wakati nilipopata akili hata kabla kuokoka, nikajiuliza swali moja, na je, nikishajisaidia ni nini Mungu atasaidia? Hello church. Bwana Yesu asifiwe. There are moments in waiting that you will sit down and draw strategy of trying to help God help you. But God must remain God. And once he has said it, he remains faithful to his word. Nothing will change it because God is faithful. Praise be to the living God. Amen. So they set out. Sarah comes with a plan to help God help them. Anaambia Abraham, na si niko na mjakazi hapa. Sisi hatuna mtoto. Mimi kama ni menopause nimepiga times 2. I don't know in this place. Umekaa na hiyo madaraka sana. Miaka mingi. Umekaa, watu wamekuja. Wametoka course, wakaja ukawafunza kazi, wakapewa madaraka. Wewe ukiwa umebaki pale. I'm talking to somebody working in a company ambapo unamkanga daily, unaenda pale kwa kusifiwa, wewe ndio unasifiwa. Promotion ikija, wale wenye ni kama unawatengenezea kazi. Brethren, umewahi omba na majibu ya maombi yako inaenda kwa jirani. Ana anaomba Mungu, God give me a child. Akiomba sana mpaka aseme mara hii nimesikika, Penina anazaa. Na Penina akishazaa anakuja anakumbusha Ana, by the way, you are childless, na mimi ndio huyu nimebeba tena. Ana anarudi kwa maombi, anaomba Mungu nipe, Mungu nipe. Penina anashika mimba, anazaa, anakuja kukumbusha Ana, na by the way, nimezaa tena. Praise the Lord. But can I tell you something? God is faithful. Can I tell you why? The Bible says that Penina gave birth to many children. Lakini hakuna yeyote kwa hii dunia anayejua jina la mtoto mmoja wa Penina. Hata Penina mwenyewe jina lake inapatikana katika kitabu ambacho ni jina la mtoto wa Hana. You didn't get that. Tell your neighbor, God is faithful. This is what I'm saying. Penina gave birth to many children. Sema many children. Many children. Nani anajua mtoto mmoja wa Penina jina lake? Lakini Ana wakati alipozaa mtoto mmoja, huyo mtoto mmoja ndiyo jina lake ni kitabu ambacho hata Penina ametajwa in passing. The only thing we know about Penina ndani ya Samuel ambaye ni mtoto wa Ana ni kwamba she gave birth to many children. Also, she loved at Anna constantly. Tell your neighbor, God is faithful. Tell your neighbor, neighbor, God is faithful. If he promised it, he shall deliver it. Kuna hii kijoke na trending online, what you ordered versus what was delivered. Si ndio?
Yeah.
What was ordered versus what was delivered. Tell your neighbor, neighbor, God delivers what was ordered.
Neighbor,
Praise be to the living God. He delivers the promise. He is a faithful God. Unaweza kuwa umekaa sana mpaka ukasema hii yangu imeisha. But God is faithful, my brother. I know people. My father, spiritual father, one day was preaching and he said, in my house, I can't forget the year 2021. He was preaching about Romans chapter number 12. Do be not conformed to the world, but be transformed by the renewal of your mind. Do not be conformed to the patterns of this world. Na akasema hivi, I want to encourage some officer here. Akasema hivi, kuna mtu namba yangu unaweza rise through ranks ama Cut shortcuts. Utoke hii madaraka uende kwa hii. Kuna watu ambao hata mimi mwenyewe kuna watu nilivana wao madaraka na wameshavaa tayari na wanaenda kuvaa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wavae na ukuwe Inspector General. That is the patterns of the world. That ukiwa kwa hii kazi madaraka ziko specified in a specific pattern. Kuna corporal, kuna sergeant, kuna senior sergeant, kuna inspector. Of course kuna hiyo allowance ya shortcut hapo, akili yako ikusaidia na favor ya Mungu pia ikusaidie na ufike inspectorate chief ukiendelea na ukiendanga. Alafu kuna wewe ambaye at 52 years you could be a constable, na Mungu akuje akufanyie jambo ambalo Inspector General ana na anatamani kuonana tu na yule mtu ambaye Mungu amemfanyia. Why? Because God is faithful. Praise be to the living God. Sijui kama tunaelewana. I decided to just be slow ndio tuweze tukaelewana. Sijui kama unanipata mpendwa. Praise be to the living God. Praise be to Jesus. Unaweza soma ufike doctorate. Ufike doctorate. My heart is bleeding over a young man called Imudia who committed suicide recently because of blackmail. This guy amesoma, he was a tech savvy. Yani yule mtu ambaye amebuild a conglomerate of business in the IT. Mtu mwenye amejenga a business ICT to an extent that anaweza bribe mpango wa kando na 8 billion. Mpango wa kando anataka 21. Wakiwa wameshikana na lawyer wana blackmail. Ndio tu bibi yake asiambiwe na huyu mpango wa kando kwamba walizana yeye na mtoto, of course inakuja kupatikana sio wake, but amemblackmail na huyu mtoto, nipe mamilioni. The young man akafika mahali he yields to pressure and I jump from the 7th floor and he dies. The entire education have not helped him. The entire money in his account, kwa sababu it is said that he left hundreds of millions in his account, cannot help him right now. The only thing they can afford him is a decent send off. Praise be to the living God. Bwana Yesu.
Amen.
I don't know whether I'm talking something that you can understand. I don't know whether I'm talking something that we are understanding.
Yes.
But I'm saying God is faithful. Praise be to the living God. Genesis chapter number 21. Isaac is born. Isaac is born in Genesis chapter number 21. The Bible says, the Lord came to Sarah as he had said. The Lord did for Sarah what he had promised. Unaweza adjust kidogo. Sarah became pregnant and bore a son to Abraham in his old age. Why? Because God is faithful. At the appointed time God had told him. Abraham named his son who was born to him, the one Sarah bore to him, Isaac. When his son Isaac was 80 days old, Abraham circumcised him as God had commanded him. Abraham was 100 years old. 100. Mpendo 100. Najua hata kukaa hajafika ama uende kama amefika, lakini was 100 years old when his son Isaac was born to him. This guy was called by God and given a promise at the age of 75. 25 years later, God is faithful. Can you tell your neighbor God is faithful? So how many children does Abraham have that are counted by God? One. Called who? Isaac. Praise be to the living God.
Amen.
Genesis chapter number 25, verse number 19. Isaac gives birth to Jacob and Esau. How many children does Abraham now have? 3 children. Why? The Bible says in Hebrews chapter number 11, verse number 8, that He left for a country, King James inaiwekaga vile nataka, whither he knoweth not. Hallelujah. He left for a country whither he knoweth not, together with Isaac and Jacob, heirs together with him in the promise. So he was Baba Zero. Today is the father of Isaac, who is the father of Jacob and Esau. Three children to Abraham. Because God is faithful. Praise be to the living God.
Amen.
Brethren, where you are might not be where you want. It is not where you want to be. Definitely. Na ninajua. Na kama hapo penye uko ndipo penye unataka kuja uwekelewe mkono na sio mkono ukanyagwe mguu, uwekelewe mguu. Praise be to the living God. Because you are going to be a mediocre Christian. A Christian who settles for little things is a mediocre Christian. Hello, church? A Christian who gets comfortable with little things in this world is a visionless Christian. And if you're visionless, you'll soon perish. Praise be to the living God. So I know that it is not where you want to be. Where you are is not where you want to be. But let me tell you something. Job chapter number 8, verse number 7. Even though your beginning was small, yet your end shall be great. Can I hear an amen in this church? Praise be to the living God. Tell your neighbor, neighbor, God is faithful. Chapter 25, verse number 19. Hallelujah.
Amen.
25, verse number 19. Isaac gives birth to Jacob. And let me read verse number 19. These are the family records of Isaac, son of who? Abraham, the carrier of the promise. And I agree a lot with Dr. Luke when he says in chapter number 3, verse number 25, the book of Acts, that you, tell your neighbor you, mguze huyu jirani yako na mwambie wewe, you are the sons of the prophets according to the promises that were given to your father Abraham, that in your seeds shall I bless the entire world. Siiweke pale kabla tusome hii. Acts chapter 3 verse number 25. Ndio tuisome vizuri isiwe together. 46 verse number 27. Fast forward, brethren, among the sons of Jacob is Joseph. Listen here. There is a lineage that is being looked for and carefully crafted out so that we arrive at the faithfulness of God, and ultimately we arrive at Jesus Christ, the perfection of God's faithfulness. Hello, church? Because when God has given a promise, He remains intentional to that promise no matter what man does. Praise be to the living God. Tell your neighbor, if God promised it, it will come about. If you prayed about it. Ubaya ninaongea na watu wenye hawajaomba na nena na watu wenye wametosheka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na nena na watu wenye wametosheka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujatosheka sema kama mimi. Never, if God promised it. Look to the other neighbor, mwambie jirani, kama uliombea na Mungu akajibu, anaileta katika wakati wake, katika jina la Yesu. Joseph is one of Isaac's sons, the 12th. This is what the Bible says. Can we read together verse number 27? Can we read together? 1, 2, 3. And the sons of Joseph who were born to him in Egypt were two persons. All the Persons of the house of Jacob who went to Egypt were 70. From 1 to 0 to 70. Job chapter number 8, verse number 7 again. Tell your neighbor, neighbor, even though your beginning was small, yet your end shall be greater. Ambia huyu mwingine kwa Kiswahili, hata kama mwanzo wako ulikuwa duni, mwisho wako utakuwa kubwa kwa jina la Yesu. Though your beginning was small, let your latter end would increase abundantly. Praise be to the living God. And I want to pick two words, the last two words. Ziandike mahali. Kama Biblia ni yako mark, kama si yako mark na usaini uandike jina lako hapo. Mtu akikuuliza useme Reverend Hilary ndiye alisema ni mark. Bwana Yesu asifiwe. Mark hiyo increase na abundantly. Chora hapo chini. Kama Biblia sio yako ndio nataka kuweke kubwa sana. Kwa sababu hata mwenyewe Biblia ndiyo inahitaji kukuliko haya maneno kunukuliwa chini. Praise the living God. Increase abundantly. Praise be to the living God. What does the Bible say? That and Joseph's sons who were born to him in Egypt, two persons. All those of Jacob's household who came to Egypt were 70 persons. Tell your neighbor, neighbor, God is faithful. Angalia huyu jirani mwingine, mwambie jirani, hesabu ya Mungu ni tofauti na yetu. Praise be to the living God. Mwambie hesabu ya Mungu ni tofauti na yetu. Praise be to the living God. Let's get to the book of Exodus because I want us to finish. Verse number 5. I want us to read together. Verse number 5. Chapter 1, the book of Exodus. Because here is where we are finishing. Here is where we are finishing. Lakini tutarudi kwa Job ndio tuweze tukaomba. Verse number 5. Book of Exodus chapter number 1. If you spot it on our screens, you can say amen. Kama imewekwa sema amina.
Amen.
Amen. I want us to read it together. 1, 2, 3. Can we start? All those who are did know as you are. Ngoja kwanza. Can you read it as though it makes some meaning to you? Okay, if it's not making any meaning to you, I'll make it to make meaning to you. But can we read it louder? This is what the Bible says. All those who were descendants of Jacob were 70 persons, for Joseph was in Egypt already. Can you start again? All those who were descendants of Jacob were 70 persons, for Joseph was in Egypt already. Ambie jirani yako Mungu ni mwaminifu. Ambie jirani yako Mungu ni mwaminifu. Verse number 7. Verse number 7. Verse number 7. Na kama hujasoma hizi zingine zote, hii itabidi tu umesoma. Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa itabidi umesoma kwa sababu hii ni yako. This is what the Bible says. Verse number 9. 1, 2, 3, let's start. But the children of Israel were fruitful and increased what? Abundantly, multiplied and grew exceedingly mighty. And the land was filled with them. God is faithful, brethren. Praise be to the living God.
Amen.
The Bible says, but the children of Israel were five things happened to them. Number one, they were fruitful. That means that they were not just children. They are people who carry pregnancies. Hey, the book of Luke chapter number 1, verse number 26. Luke chapter 1, verse number 26. Mary goes to visit Elizabeth, who is her aunt, and Elizabeth is pregnant. The sixth month of Elizabeth's pregnancy. And Mary has gone to visit her. They have a conversation. They continue. Mary Was pregnant, but Elizabeth was already at the sixth month. Mary, Elizabeth was pregnant with a boy child. But Mary, as you read down to 32 to 36, kuna mtu alikuwa amebeba mimba na kuna mtu alikuwa amebeba thrones. Ambie jirani yako thrones. Ambie jirani yako thrones. You know, one day the jumbo, the elephant, is walking and then he meets the dog and then they start a conversation between the two of them. Umbwa inaambia elephant, na wewe hii mimba yako tangu ushike miaka 2 zilizopita mpaka saa hii mimi nimezaa mara 8, na kila wakati nikizaa nazaa watoto 16. Multiply it by 16. Mrs. Elephant akacheka. Leo mbwa akamwambia, wewe ukizaa unazaa puppies na watoto wako wanakuja wanachukuliwa. Hata saa hii I'm pretty sure hujui first born wako mahali yako na second born na 20th born hujui, hata 50th born hujui mahali yako, kwa sababu alifanya nini? Alichukuliwa akapelekwa kwengine. Lakini mimi nikizaa mtoto mmoja akikanyaga ardhi inatingika, watu wanatoka ng'ambo kukuja kuona, sio mtoto wa mbwa. And the tourist comes to see the child of a dog. I mean, mbele ya Mungu tu tusemezane ukweli. Kuna tourist anatokanga. My sister Esther, najua umetangamana na tourist a lot katika kazi yako. Umewaiona tourist mwenye ametoka Germany kukuja kuona puppy? In fact, wao ndio wako na German Shepherd. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawana Bosco. Hii Bosco yetu. Juzi niliona mtu akiita mbwa yake German Shepherd. Did I say 66 or 61? 66. Okay. Okay. Yes, Isaiah chapter number 60. Let me, yeah, 60, sorry, 60 verse 11. Sorry, 60 verse 11. 60 verse 11. What does it say? 60 verse 11. No, let me start from verse number 9. For the coastline shall hope for me, the ships of Tarshish first, to bring your children from afar. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto ambao wataenda mbali na wataletwa na meli. In our contemporary society wataletwa na mandege, na hata wengine by the way wataletwa na meli, zile cruise ship, sio meli meli tu hivi hivi, sio meli ya kubeba samaki kule Malindi, hapana, ni meli inaitwa cruise ship. For you to get into that ship you pay a minimum of 465,000 na inazunguka na wewe for 2 weeks, unakuja una dock, alafu unashuka. Meli yenye ukiwa ndani tofauti yako na mwenye ako nje hakuna. Uko na swimming pool, uko na uwanja wa football, ya basketball, na uko ndani ya meli na unamaliza 3 months. Inaitwa nini? Cruise ship. Currently the biggest inaitwa the Symphony of the Seas, which is of course the largest cruise ship in the world right now. Ina nini na company inaitwa Cruise Liner or something of the sort. Ndio inaioperate. Inabeba watu 10,000 wako kule ndani. The Bible says your children shall come back. Ambie jirani yako, watoto wangu. Kuna mtu wako hapa sio wa kawaida. Hawatadropiwa na nduthi. Hebu tengeneza hii microphone. Nimesema watoto wako hawatakuja na nduthi. Unajua kule kwa kwenye jiko wanasemanga kuna aina tatu ya watu waliokufa. Kuna mwenda zake, sio zake, zake. Kuna mwenda, sema mwenda zake. Kuna mwenda zake, sema sio zake, sema zake, sema si useme, sema mwenda zake. Kuna marehemu, sema marehemu. Alafu kuna hayati, sema hayati. Mwenda zake ni yule mtu tu mwenye amekufa tu hivyo tu. Yaani tu mtu agongwe na nduthi na akufe ama na tuktuk. Huo ni nini? Mwenda zake. Praise the Lord. Praise the Lord. Ambie jirani yako, jirani, watoto wako hawatakuwa mwenda zake katika jina la Yesu. Hawatakuja na nduthi. They will drive expensive vehicles. Vehicles with the 2 and 3 names belong to the Children of God. Sio eti Probox, eti jina la gari imeishia hapo. Sema Land Cruiser Prado. Bwana Yesu asifiwe. Range Rover House, Range Rover Vogue, Mercedes Benz. Praise the Lord. Hello? Rolls Royce, Bentley Bentayga. Praise the Lord. Eti March, eti Note, eti Demio, jina la gari limeishia hapo. The Bible says 60, Isaiah 60, verse number 9. For the coastlands shall hope for me. Rika sapa katalabara. Yani ile port ya Mombasa yenye imewahi raise a political storm, ni mimi itaningojea. Watoto wangu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Airport italokiwa siku moja kwa sababu ya baraka ambazo Mungu amekupatia. Huwezi kusema amen kwa sababu wewe ndege ni labda uone ikipita hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the living God. Yani airport kuna siku business will come to a standstill. Unajua kuna siku wapendwa, nilikuwa airport. Sijui kama nilikuwa na travel ama nilikuwa nimeendea VIP. So nikiwa pale Atwoli akawa ameshuka. Tell your neighbor you should know people. Akawa ameshuka, ametoka kule ndani. Jamaa amekujiwa na bodyguards wake. Lakini bodyguards wake hata wana yeye. Amezingirwa na sema commissioner of police. So useme commissioner. Amezingirwa na senior superintendent. Amezingirwa na chief inspector, na sio mmoja. Kila mtu anaitwa askari mwenye ako na uniform wamemzingira. Why? Kwa sababu wakimfikisha pale Paul's Cave, kwa wenye tunajua airport, wakimkalisha tu hivi akikaa, akitaka kuongea na watu dakika 5 ndiye aende, kila mtu atatoka pale na 5000. Bwana Yesu asifiwe. So utakuta ameshuka, utashindwa huyu ni nani? Ukiangalia vizuri vizuri kati ya watu utakuta ni Atwoli, kwa sababu he is a generous person. Praise the Lord. Na wataenda na yeye na hakika, hata kama huku unajuana na wewe wajoin tu. Mimi niliwajoin nikapata tabia yangu, unawajoin tu. Akikaa chini hivi, hatataka kujua nani ndio nani. Kijana yangu pewa 5K, 5K, 5K. Praise the Lord. Na huyo mtu amekuwa baraka kwangu. Kuna siku tu alikasirika akapatia my wife 100K. Nadanganya ama nasema kweli ndani? Alikasirika tu na akampatia 100K because he's a good man. Praise the Lord. Business will come to a standstill one day because of the blessing that God has placed upon you. Why? God is faithful. Unaweza jiangalia saizi hauna mpendwa, lakini kuna siku katika uaminifu wa Mungu ambapo mambo yatakugojea katika jina la Yesu. Isaya anasema nini ndio tumalize? Verse number 9. The ships of Tarshish first. Yani zile meli zimebeba watoto wangu wa kwanza ndio zitangojewa kwa hiyo dock, itakuwa clear. To bring your children not from Githurai. Bwana Yesu asifiwe. Does the Bible say from Githurai? Does the Bible say from Mwihoko? Soma hiyo maandiko. Nijibu tuongee. Inasema from Mwihoko. Hello? From Nakuru? From Kisii? From afar. Your children shall come from afar. Niko tu hapa bado kwa but the Israelites were fruitful. Niko hapo kwa fruitful peke yake kwanza ndio tumalize hii maneno. Their silver and gold with them. Kuna watoto watarudishwa nyumbani na coffins. God forbid. Sema hao sio wetu. Kuna watoto watarudishwa nyumbani na manguo wamevaa. Sema God forbid, na hao sio wetu. Kuna watoto watatembea wakiwa mastickman, sema stickman, wakiwa wamekuja na carrier bag yenye imeandikwa neighbor, sema hao sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says their gold And silver with them. Oh my. For the name of the Lord your faithful God, and for the Holy One of Israel, because he has made you beautiful. Verse number 11 inasema, your gates shall remain continually open. Yani gate yako, yule mwenye anafungua hiyo gate, hata kama huna leo dada, hata kama huna leo ndugu, utakuwa na gate. Na hii gate yako, maandiko inasema yule askari ako pale kuifungua atakuwa kazi 24/7, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni remote open, remote close. Akienda ku close ifike quarter, remote yangu ya sasa. Somebody just open your mouth and talk to God. Tell him that which is in your heart, because the Bible says that he searches the hearts of men. Before you make mention of it, already knows it. It is faithful God. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu ambaye nikikutazama niko na hakika kwamba siku moja Bwana utaniinua, kwamba Bwana siku moja utafika. The Bible says in the book of Galatians chapter 4 and verse number 4 that but when the appointed time came, Lord, I want to pray today that the appointed time for the manifestation of your faithfulness shall locate someone here. In the mighty name of Jesus. Wakati timilifu wa udhihirisho wa uaminifu wako wacha upatikane Jehova katika maisha ya mtu mahali hapa, na kwamba wewe ni mwaminifu. Tunatazama maboma ulikotutoa, tunatazama backgrounds ambazo umetutoa, tunaketi leo Bwana, tunaketi tunatazama nyuma na kukiri kwamba hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea utukufu na uweza, maana unaweza, na kwa kuwa ulitenda, hata sasa unaweza kutenda tena katika maisha ya huyu dada, huyu ndugu anayesema, Bwana, nilivyosikia kwamba wewe ni mwaminifu, unaweza dhihirisha uaminifu wako kwangu hata siku ya leo pia. Baba, ni asante, maana wewe ni Mungu uliye na uwezo wa kutegemewa na hujawahi Jehova. Your word tells us in the book of Romans chapter number 10 and verse number 11 that whosoever shall call unto the name of the Lord, they shall not be put to shame. Baba, ninakataa aibu katika maisha ya watu. Tusiaibike Bwana, maana tumekukimbilia. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. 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 We lift up our hands before you today, Father, because we know you are a faithful God.
In the name of In the holy name of Jesus.
You are a God who never puts to shame whosoever calls unto your name. Your word tells us so in the book of Romans 10:11, that whosoever shall call unto the name of the Lord, they shall never be put to shame. In your word in the book of Psalms, Lord, 127 verse number 10.
Yes.
The Bible records that those who lived under the shadow of darkness that causes death, But when they called unto your name and cried to you, you had mercy on them. This afternoon we are before you, everlasting Father. You who has never left nor forsaken us. You who is a faithful God. You who tells us to put our trust on you. We look to you this afternoon. Katika yale maombi, ukiwa uko mahali hapa na unasema kwa maisha yako, nimesikia kwamba Mungu ni mwaminifu, nimeelewa mimi huyu Yesu sijawahi mpokea, ningependa niweze nikampokea Yesu maishani mwangu, awe mwokozi wa maisha yangu ambaye atakuwa mwaminifu kwangu, msaada wa karibu, msaada wa ndani yangu. Inua mkono wako, tutaomba pamoja na wewe tukiwa tumefunga macho yetu na tumeinamisha nyuso zetu kwa mahali pale. Unasema mimi sijawahi okoka. Haijalishi jinsi unavyojulikana na watu wanaweza kuwa wanajua kwamba umeokoka, lakini hakuna siku umewahi kiri Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yako na kumwamini akubadilishe maisha na akutangulie katika kila safari yako. Siku ya leo unaweza tuinua mikono wako na uweze ukamwamini kwamba atakuokoa katika jina la Yesu. You're here, you're not born again, and you are saying, I want to receive Jesus as my personal Lord and Savior. It doesn't matter how people know me, I'm the one who knows myself. I know how faithful this God is because it has been illustrated to me. But I want to receive Jesus, a God that I can walk with in my entire life. Just lift up your hands and we will pray with you in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we say thank you for the hearts that are lifted by the power of your word.
We glorify you, Almighty God. In the name of Jesus.
People here, for your word tells us in the book of Romans chapter 10 and from verse number 13, 15, that how can they hear?
Yes.
How can they believe unless they hear? And how can they hear unless it is preached to them? And how can they preach unless they are sent? For beautiful are the feet of them that carry the glad tidings. Father, you have sent us, we have preached. They have heard, they have believed in their hearts that you are Lord and Savior. As they confess today, may this mark the beginning of a new leaf in their lives. May this mark their beginning of a march towards eternity in the mighty name of Jesus. Na kama uliinua mkono wako, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi nisiyestahili machoni pako, lakini siku ya leo kupitia kwa neno lako Bwana ninatubu, nirehemu, unisafishe dhambi na damu ya umwagikaji msalabani. Ninakiri kwamba Bwana ninakupokea katika maisha yangu, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti.